Kwanza na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo, siku ambayo inakuwa ni karibu zaidi kuelekea kwenye tamasha letu la Chato Utalii Festival. Awali ya yote, kwanza nianze kwa kumpongeza mkuu wa wilaya ya Chato, Engineer Deusdedit. Amefanya kazi kubwa kwenye kuandaa hili tamasha. Lakini kama haitoshi, hiki ndicho ambacho viongozi katika serikali zao za wilaya, za mikoa wanapaswa kufanya. Usisubiri mamlaka ya juu kwa maana ya TANAPA na mamlaka nyingine za juu kuja kuhamasisha ama kutangaza vivutio vya utalii ambavyo viko katika eneo lako. Engineer Deusdedit ambaye ni mkuu wa wilaya ya Chato, yeye ameamua kuchukua juhudi binafsi kwa kushirikiana na serikali yake ya wilaya ya Chato kutangaza vivutio vya utalii ambavyo viko katika wilaya yake ya Chato. Kwa hiyo unaweza kuona ni maono makubwa kiasi gani mtu ambayo ameamua kuyafanya, na anakwenda kuitangaza Chato na kuifungua Chato, mtu aweze kufahamu Chato kuna nini. Kama usipotangaza bidhaa uliyokuwa nayo, hakuna mtu atakayejua la kwanza, lakini hakuna mtu atakayefahamu ubora uliopo ndani ya hiyo bidhaa. Kwa hiyo kupitia Chato Utalii Festival ambayo inafanyika safari hii, maana yake ni kwamba Chato inakwenda kufahamika ya kwamba ni wilaya ambayo ndani yake ina vivutio vya utalii. Kwa umaarufu wa Chato, kuna watu wanajua tu kwa sababu ni nyumbani kwa rais aliyepita hayati John Pombe Magufuli, lakini iko zaidi ya hiyo ambavyo ni mambo ya utalii. Na kupitia Chato Utalii Festival tunakwenda kuviona vivutio vya utalii ambavyo vipo ndani yake. Na mimi nimwambie tu engineer mkuu wa wilaya ya kwamba kuja kushirikiana na Simba, kuja kushirikiana na mimi, wanasema kisu kimegonga kwenye mfupa. Simba tumekuwa na maono mapana kuhusiana na masuala ya utalii. Ndani ya kipindi cha miaka 5 tumekuwa mstari wa mbele kwenye kutangaza utalii wa ndani kupitia programu yetu maalum ya Visit Tanzania ambayo imekuwa na manufaa makubwa. Tanzania imefunguka kiutalii kupitia Visit Tanzania, na tunaendelea kwa sababu hayo ni maono yetu. Tunaiunga mkono serikali kuu ambayo imekuwa na maono mapana ya kutangaza utalii wa Tanzania, na sisi tumo kwenye huo mkumbo, na kupitia Chato Utalii Festival manake ni kwamba bado tunaishi kwenye misingi na malengo yetu ya kuisapoti Tanzania kwenye kutangaza vivutio vya utalii. Kwenye Chato Utalii Festival mimi kama Ahmed Ally nitashiriki kwa 100% kuanzia campaign, promotion hadi event zote ambazo zitafanyika katika tamasha hilo. Na tutakwenda Chato kwa ajili ya kushiriki matukio mbalimbali. Matukio matatu ambayo tutashiriki. Ya kwanza ni tukio la mbio za baisikeli. Kwa sisi Wasukuma tunafahamu thamani ya mbio za baisikeli, na sisi ndio watu ambao tunaongoza kwa kuendesha baisikeli duniani. Kwa hiyo tunakwenda kushindana kwenye mbio za baisikeli. Yaani tuna mashindano, kwa mfano Msukuma anaweza kaendesha baisikeli kutoka Kahama mpaka Mwanza, mwendo wa masaa 4, lakini mtu akashindana kuendesha. Na sisi baisikeli zetu sio za kibisho bisho kama za Tanga zile, ni baisikeli kazi kweli kweli. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mashindano ya mbio za baisikeli kwa ajili ya kwenda kuishi utamaduni wetu wa baisikeli. Na kwenye mashindano ya baisikeli kutakuwa kuna timu Simba ambao ni waendesha baisikeli ambao ni wanyama na waendesha baisikeli ambao ni Yanga. Na kama kawaida yetu tunakwenda kushinda katika mbio hizo kwa sababu tumejiandaa vya kutosha. Lakini utamaduni mwingine ambao huwezi kuutenganisha na sisi watu wa Chato ni mashindano ya mitumbwi. Ni moja kati ya vitu ambavyo vina hamasa kubwa sana katika ukanda ule. Na katika Chato Utalii Festival tutakuwa na mashindano ya mitumbwi. Na katika mashindano ya mitumbwi vile vile kutakuwa kuna Simba na Yanga. Dhamira yetu ni kwenda kushinda vile vile kwenye mashindano ya mitumbwi. Na mimi mwenyewe binafsi nitakuwa mmoja kati ya watu ambao watapanda mtumbwi, dereva nitakayemwamini. Maji sio ya kuwacheza chezea. Kwa hiyo tutapanda mtumbwi kwa ajili ya kwenda kushindana. Na tukio la mwisho litakuwa ni la mpira wa miguu, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, ambalo hilo litakuwa ni tukio la kufunga Chato Utalii Festival. Na dhamira yetu inabaki pale pale, ni kwenda kushinda katika mchezo huu. Katika mikoa ambayo ina mashabiki wanaojua mpira ni pamoja na mikoa ya nini? Ni mikoa hii ya Ziwa Victoria. Na Chato tuna mashabiki wa Simba ambao wanajua boli, sio kuzungumza boli, kulicheza. Na tunakwenda katika shindano hilo. Na sisi kwetu hatunaga mechi za kirafiki, lazima kwanza wanachato hilo waelewe. Yaani kwenye mbio za baiskeli hatuji pale kama tamasha, tunakwenda pale kushindana. Kwenye mashindano ya mitumbwi hatuendi pale yani tamasha tamasha tu la Chato Festival, tunakwenda kushindana tuchukue ushindi. Na kwenye mechi yenyewe tunataka kuibuka na ushindi. Kwa hiyo tuanze kujiandaa sasa, wale wote ambao watakwenda kucheza mechi waanze maandalizi hivi sasa kwa ajili ya kwenda kupata ushindi. Na matukio yote matatu, semaji la CAF nitakuwa pale kuhanikiza wanachato. Dhamira yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba Chato inafahamika. Yaani Chato iwe na kitu kingine kinaitambulisha Chato. Ukiachilia mbali watu tunafahamu kwamba Chato ni nyumbani kwa rais wetu aliyepita hayati, lakini tufahamu Chato kuna vitu vingine. Kwa hiyo matukio yote haya lengo lake ni moja tu, kwenda kuiambia dunia kwamba Chato kuna 1 2 3 kwenye eneo la utalii. Na nihitimishe kwa kukupongeza Engineer mkuu wa wilaya Deusdedit. Kusema kweli umekuja na jambo la maana kweli kweli. Watu wanakwenda kuifahamu Chato hivi sasa kwa taswira nyingine, na tunaamini baada ya watu kuifahamu Chato itakwenda kufunguka na hatimaye malengo ya kuzalisha watalii ambao watakuja Chato litakuwa limefanikiwa. Hii festival ni tamasha ambalo ndani yake linabeba vitu vingi, lakini dhamira yake namba moja ni kuitangaza Chato. Ni kuifanya Chato kufunguka zaidi, watu waijue Chato ina vitu gani. Anayefunga safari kutoka Dar es Salaam, kutoka wapi kwenda Chato, ajue atakwenda kutembelea vitu gani. Kwa hiyo ndio dhamira ya hii Chato Utalii Festival. Na sisi kama Simba, kwa kuwa linahusisha moja kwa moja swala la utalii, maanake hilo ni jambo letu. Kwa hiyo tunalibeba kinaga ubaga kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Kufanikiwa kwa Chato Utalii Festival ni kufanikiwa kwa utalii wa Simba na ndiyo kufanikiwa kwa Simba Sports Club.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.